Kwa majina naitwa Dr. Joseph Minja, ni daktari bingwa wa magonjwa ya homoni na sukari hospitali ya Taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Tukielekea siku ya sukari duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 mwezi wa 11, ningependa tutambue sukari ni nini. Tuna aina kuu mbili za sukari duniani. Aina ya kwanza ambayo ni mtu huzaliwa nayo. Hii mara nyingi ni kutokana na tatizo la kinga ya mwili kushambulia kongosho lake. Aina hii ya sukari ni anapata tiba ya insulin tu. Huyu ni kuanzia utotoni. Lakini asilimia kubwa ya wagonjwa wetu wa sukari ni aina ya pili, ambao ndo asilimia 90 ya wagonjwa wote wa sukari duniani, na hawa ndo wengi. Sasa aina hii ya pili husababishwa sana na unene uliozidi, vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi. Ningependa kushauri watu wengi wafuate masharti ya kufuata vyakula bora, lishe bora, matunda, mboga mboga kwa wingi. Tupunguze sana vyakula vya wanga, vitu vyenye sukari nyingi, soda, hizi juisi za maboksi, pia hata hizi energy drink tujaribu kupunguza. Kwa wale ambao bado hawana sukari, tunawashauri nenda hospitali yoyote, dispenser yoyote, kituo cha afya, pimwa presha, pimwa sukari. Watanzania tupende kujua afya zetu. Unapojua tatizo mapema, tunalijua, tunalitatua mapema, tunapunguza madhara ya mbeleni. Nikiongea madhara ya mbeleni ni nini? Kimojawapo ndio watu kupoteza miguu, kupata kiharusi na mengine mengi, kupoteza macho na pia magonjwa ya figo. Sasa hivi sukari inaongoza sana katika kuumiza figo. Kwa wale ambao tayari wameshagundulika, naomba uzingatie kliniki zako za kila mwezi na ufuatie dawa tunazokuandikia. Na kwa kliniki yetu ya sukari Mloganzila inapatikana kila siku ya wiki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Asanteni.